Kuna wauzaji mabati lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante. Taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na mkwara mzito ambao umeweza kupigwa kwa klabu ya soka ya Simba Sports Club na moja ya viongozi wa klabu ya soka ya Al Ahly ya pale nchini Misri, ambapo tumeweza kuishuhudia draw ya mashindano makubwa ya African Football League kwa mwaka 2023 iliweza kuchezeshwa na klabu ya soka ya Simba Sports Club imeweza kupangwa kukutana na klabu ya soka ya Al Ahly ya nchini Misri, ambapo tunashuhudia mchezo wa kwanza utachezwa katika uwanja wa Mkapa, ambapo mchezo huu unatarajiwa kuchezwa tarehe 20 ya mwezi wa 10 mwaka 2023, ambapo siku hiyo itakuwa ni siku rasmi ya uzinduzi wa michuano hii mipya ya African Football League. Bila kusahau kwa upande mwingine Simba Sports Club watakwenda kucheza na klabu yenye mafanikio makubwa kuliko klabu yoyote ile barani Afrika na ni klabu yenye mafanikio makubwa duniani ikikamata nafasi ya pili nyuma ya Real Madrid ambao ndio wanaongoza. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine mara baada ya Simba Sports Club kupangwa na Al Ahly, rekodi zinaonyesha timu hizi zimekutana mara sita. Katika mara sita Simba Sports Club ameshinda mara tatu akiwa nyumbani, huku Al Ahly wao wakishinda mara tatu wakiwa nchini kwao Misri. Kwa hiyo tunaona Simba na Al Ahly wanapokutana, basi kila mmoja ananufaika anapokuwa nyumbani kwake. Sasa habari kufikie ni kwamba kitendo cha Simba kupangwa na Al Ahly kupitia kwa Mokhtar Mokhtar ameweza kusema kwamba kwenye michuano hii basi wao hawaiwazi Simba na wao wanaiwaza Mamelodi Sundowns, ambapo ikumbukwe mshindi wa matokeo ya jumla mechi mbili kati ya Simba na Al Ahly atakwenda kukutana na mshindi kati ya Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini ama Atletico Petro de Luanda, ambapo Mamelodi wamepangwa na Atletico Petro de Luanda kutokea Angola. Kwa hiyo tunaona kocha mchezaji wa zamani wa Al Ahly Mokhtar Mokhtar amesema kwenye michuano mipya ya African Football League timu yao ya Al Ahly wanaihofia mechi dhidi ya Mamelodi Sundowns ambayo wanaweza kukutana nayo nusu fainali na sio dhidi ya Simba katika hatua ya robo fainali. Mokhtar amesema Simba ndio wanatakiwa kuwa na hofu na sio wao, kwani wasiwasi wa Al Ahly upo kwa Mamelodi Sundowns. Simba ndio wanatakiwa kuogopa kukutana na Al Ahly, ila mimi ninahofia kukutana na Mamelodi Sundowns. Al Ahly wana uwezo wa kuifunga timu yoyote ndani ya Afrika, lakini mahesabu yetu siku zote hubadilika tukiwa tunaenda kukutana na Mamelodi Sundowns. Maneno haya ameyazungumza Mokhtar, na ifahamike kwa upande mwingine Simba Sports Club watakwenda kutupa karata yao ya kwanza dhidi ya Al Ahly katika dimba la Benjamin Mkapa, ukiwa ni mchezo wa ufunguzi, na Simba akimaliza mchezo huo wa tarehe 20, basi tarehe 23 watalazimika kuwa katika nchi ya Misri kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo wa marejeano. Huyo ni Mokhtar akithibitisha kwamba Al Ahly wao hofu yao ipo kwa Mamelodi na si Simba Sports Club, kwa sababu wanaamini kwamba Simba watakwenda kuitoa katika michuano hii. E bwana, kama ni mshabiki wa Simba na Mtanzania unaamini Simba atashinda mechi hii, hebu bonyeza like, alafu nenda eneo la comment kamjibu huyu Mokhtar, huyu mchezaji, kocha mchezaji wa Al Ahly kwa hiki ambacho amekiongea. Nini maoni, nini mtazamo? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye. Angel Care Clinic ni suluhisho kwa baba wa mama na watoto. Angel Care Clinic wanatoa huduma ya kutibu magonjwa ya nguvu za kiume, presha, uzito uliopitiliza, PID, kitambi, bawasili na kisukari.
Angel Care Clinic wapo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga simu namba 076 12 44 99.